Shirika letu la meli sasa hivi ni kama limekufa. Hakuna meli moja inayofanya kazi. Tumechukua maamuzi kwa makusudi. Wakati mwingine lazima ufanye maamuzi magumu. Meli zote zile ziuzwe zote, halafu tununue meli zinazoendana na mazingira yetu. Meli kama za Bakhresa hizi, meli kama hiyo Ikram 1 ndio zinazofaa kwa mazingira haya. Zitabeba abiria, zitabeba mizigo. Mameli makubwa kama ile Mapinduzi ndio inaitwa tu ile. Ile meli ni kubwa na gharama zake za uendeshaji ni kubwa. Hata kama ingekuwa inafanya kazi ile, wakitia mafuta yakifika mpaka hapa, ile nauli yote inaenda kwenye mafuta. Hatuwezi kuendelea nayo. Sasa wakati mwingine maamuzi kama hayo lazima yafanywe. Tutachukua maamuzi hayo na tutaliunda tena shirika letu la meli liweze kuleta meli za namna hii zinazofaa ili tuondokane na adha ya usafiri wa mizigo na watu.
Assalamu alaikum ndugu abiria, karibuni katika chombo chetu cha Ikram 1. Ndugu abiria, chombo chetu kimeanza safari ya kuondoka bandarini Wete saa 2 asubuhi na inshallah tuna matarajio kufika kisiwani Unguja saa 8:30 mchana. Ndugu abiria, nahodha wetu wa leo ni Captain Said Salum Said. Ndugu abiria, wakati wote wa safari pindi itakapotokea dharura, mabaharia wetu wako shupavu na ambao wamehitimu masomo yao katika chuo cha ubaharia cha DMI. Mabaharia hao watakupa msaada wa kuvaa life jacket na pia watakuonyesha sehemu ambazo zinapatikana life jacket. Ndugu abiria, kwa upande wa first class, life jacket zao zinapatikana chini ya siti za katikati. Pana life jacket ambazo zinatosheleza kwa abiria na watoto. Kwa upande wa economic seat zipo siti za juu na zipo siti za katikati. Pia life jacket zipo kila sehemu, upande wa kushoto na upande wa kulia. Yapo masanduku ambayo ndani yake zimo life jacket za kutosha kwa ajili ya abiria. Ndugu abiria, tazama uvaaji wa life jacket.
Hatua ya kwanza, unalikagua life jacket lako kwa uangalifu na kwa sababu za kiusalama, kisha unalifungua mikanda yake. Hatua ya pili, unavaa mkanda wa life jacket unaokuzunguka mgongoni mwako.
Zanzibar, Zanzibar, nchi yangu,
Hatua ya tatu, unaingiza kichwa katika life jacket.
Nchi yangu, thamani yangu.
Hatua ya nne, unafunga loki za life jacket kisha unakaza ncha ya kamba inayoning'inia kuhakikisha kuwa life jacket lako halivuki. Baada ya kukaza mkanda wako vizuri, unaifunga ncha iliyobaki kwa nyuma ili isikusumbue wakati wa dharura.
Na haiba yake inapendeza nyoyoni na inaleta
Katika life jacket Kuna kamba ambayo inatumika wakati wa dharura.
Na upendo kadhalika.
Lakini pia katika life jacket kuna filimbi ambayo hutumika kwa kuombea msaada wakati wa dharura. Vile vile katika life jacket letu kuna kamba ambayo hutumika kwa ajili ya wagonjwa ama watu wasiojiweza kwa ajili ya kupewa msaada kwa kuunganishwa kufikishwa juu.
Ndugu abiria, pia katika chombo chetu tuna boti ya kujiokolea wakati wa dharura.
Nchi yangu Zanzibar, Zanzibar.
Ndugu abiria, kwa upande wa chini, mizigo yote na magari inatakiwa kuwekwa chini na abiria hataruhusiwa kukaa chini wakati wote wa safari. Ndugu abiria, wakati wote wa safari mabaharia watakuwa imara na shupavu kuhudumia abiria wao. Pia ndani ya chombo chetu tuna vyoo vya wanaume na wanawake. Tazama matumizi ya vyoo kwa sababu ni vyoo vya kisasa.